Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Darsa yetu ambayo tunaendelea nayo ya Aqidatul Wasitiyya, darsa ya leo tutaona maana ya neno aljamaa baada ya kuona neno ahlu sunna, kwamba limadha hum summu au sumia bi ahlu sunna, kwa nini wameitwa kwa jina ahlu sunna? Tumeyaona hayo na tukaona kwamba ahlu sunna ni kinyume cha ahlul bid'ah. Limadha? Liannahum muntasibuna ila albid'ah, wamenasibishwa na kule kujinasibisha kwao kwa bid'a wakaitwa ahlul bid'ah. Ama aljamaa, jamaa maana yake ni alfirqatu almujtami'atu minan nas, ni kundi la watu lililojikusanya pamoja, hawa wanaitwa ni jamaa. Lakini makusudiwa hapa tunakusudia alladhina ijtamau ala alhaqi, ni wale waliokusanyika katika haki, tena athabit bilkitabi wassunna, haki iliyothibiti kwa kitabu na sunna, ndiyo jamaa tunaokusudia. Wahumu sahaba, na jamaa hapa wanaingia masahaba, watabiuna lahum biihsan, na wale waliowafuata masahaba kwa wema, min attabii wa tabi'i tabi'in, walau kanu qilla, hata kama ni wachache, lakini maadamu walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakafuata sunna zake, hao wataitwa ni jamaa, kama alivyosema Bin Mas'ud radhiallahu anhu, aljamaa ma wafaka alhaq, jamaa ni wale waliowafikiana na haki. Wa in kunta wahdak, hata kama ukiwa peke yako wewe utaitwa ni jamaa. Fa innaka anta aljamaatu hina idhin, kwani wewe utakuwa ni jamaa muda huo. Kwa hiyo maana ya jamaa ni wale ambao waliojikusanya katika haki. Tena haki ipi? Haki iliyothibiti kwa kitabu na sunna. Hawa ndio tutawaita kwamba ni jamaa, nao ni masahaba na wale tabi na tabi'i tabi'in. Hata kama ni wachache, basi hawa wataitwa kwamba ni ahlu sunna. Lakini shekhe akaendelea pia kusema wa huwa al-imanu billah, katika aqida ya ahlu sunna wal jamaa ni kumwamini Allah wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa rusulihi wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal ba'th ba'da al-maut, vile vile na kuamini kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, wal imanu bil qadar, na kuamini kwamba kuna qadar khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake, yote hiyo imetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika itikadi ya firqatun najia huwa al-iman, ni kuamini. Ay al-iman maanahu katika lugha ni at-tasdiq, ndiyo iman, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf, kisa cha wale ndugu zake Yusuf walipomtupa katika kisima na nini na mengi, walipokuja kwa baba yao wakasema, wama anta bimuminin lana, wewe huwezi kutusadikisha sisi haya tunayoyasema. Kwa hiyo hii ni imani kwa maana ya lugha. Ama tunapozungumzia al-imanu billahi kwa maana ya kisheria, annahu qawlun bil-lisan, ni kusema kwa ulimi, wa i'tiqadu bilqalbi, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun biljawarih, na kufanya kazi kwa viungo. Hii ndiyo maana ya iman. Al-iman wa huwa al-iman, ay al-imanu billahi huwa qawlu bil-lisan, kusema kwa ulimi kwamba wewe unamwamini Allah, wa i'tiqadu bilqalbi, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun biljawarih, na kufanya ibada kazi zako zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qauluhu billahi wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, mitume wake, wal ba'th, na kuamini ba'thi baada al-mauti, baada ya kufa kwamba utafufuliwa. Hii ni katika itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba waitakidi hivyo. Kwa tunaona imanu billahi wal i'tiqadu al-jazim bi annahu rabbu kulli shay, ni itikadi ya kukata kwamba Allah ndiyo Mola wa kila kitu, wa malikuhu, na ndiyo mfalme, wa annahu muttasifu bi sifati al-kamal, uamini kwamba Allah ndiyo alisifika na sifa za ukamilifu, Munazzahun an kulli aibin wa naqsin, Allah ameepukana na kila aibu na upungufu. Wa annahu almustahiqun lilibada wahdah, na kwamba Allah ndo anastahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Walqiyamu bidhalika ilman wa amala, na ulisimamie hilo uliloitakidi wewe kwamba Allah ndiyo anastahiki kuabudiwa, ndiyo mwenye sifa za ukamilifu, ameepukana na kila aibu na upungufu, na yeye ndio anastahiki kuabudiwa peke yake, hana mshirika. Ulisimamie hilo kwa elimu na kwa matendo. Lakini pia tukaona kwamba akasema al-imanu bil malaika, wal malaika ay at-tasdiq biwujudihim, ukubali wewe kwamba malaika wapo, wa annahum kama wasafahum Allahu fi kitabih, na kwamba hao malaika kama alivyowasifu Allah katika kitabu chake katika aya mbili za Suratul Anbiya, aya 26 na aya 27, alipowasifu kwamba wao ni ibadun mukramun, malaika ni waja, tena waja waliokirimiwa watukufu, la yasbiqunahu bilqaul, hawatangulii wao jambo lolote, wahum biamrihi ya'malun, wao hutenda yale yaliyoamrishwa na Allah, hawezi kulitangulia neno lolote, kwa maana vile walivyoambiwa ndivyo watakavyofanya. Na imejulisha kitabu na sunna ala asnafi almalaika, kwamba namna za malaika walivyo, wa ausafihim, na sifa zao. Imetaja Qur'ani, hadithi, sifa za malaika zikoje. Wannahum muakkaluna biamalin, na wao wamewakilishwa, wametumwa kwa kazi maalumu ambayo yuaddunaha, wanazitekeleza, kama amarahumullah, kama vile alivyoamrisha Allah. Wayafaluna ma yu'marun, la ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah katika yale walioamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatenda yale walioamrishwa. Hii ndiyo sifa ya malaika. Lakini pia wa annahum muakkaluna biamalin, wamewakilishwa kwa matendo ya udunaha, ambayo wanayatekeleza. Fayajibu al-imanu bidhalika kulli, tupaswa tuamini kwamba hawa malaika ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanywi, wala yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah katika yale walioamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale walioamrishwa. Vile vile al-imanu bilkutub, kuamini vitabu ni at-tasdiqu bilkutub alladhi anzalaha Allahu ala rusulihi, ni kusadikisha vitabu ambavyo Allah ameviteremsha juu ya mtume wake. Wannaha kalamuhu, tukiri kwamba ni maneno yake Allah. Wannaha haqqun, na kwamba maneno haya ni haq. Wa nurun wa huda, ni muongozo na ni nuru na ni uongozo. Fayajibu al-imanu bima samma Allahu minha, twapaswa sisi tuamini yale ambayo yote aliyoyasema Allah na aliyoyataja, kwamba Allah ana vitabu, tuviamini vitabu hivyo, navyo ni at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wal-Furqan, ambayo ni Qur'an. Wal-imanu bima lam yusammi Allahu minha, pia tuamini hata vile vitabu ambavyo Allah hakuvitaja, lakini maadamu aliwaleta mitume, bila shaka aliwatuma na vitabu, tuamini suhuf za Ibrahim na Musa, tuamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo tunaposema walkutub, ay bilkutub walimanu bilkutub, ni kuamini vitabu almunazzal min Allah, vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah ila rusuli, kwa mitume wake, kwamba ni haki. Na sisi yatubu kama Ahlus Sunna wal Jamaa, katika akida yetu na itikadi yetu hatuwezi kufarikisha yoyote katika mitume wote, tunawakubali na vitabu vyao walivyokuja navyo. Lakini pia katika imani akataja wal imanu birrusul, kuamini mitume, alladhina arsalahum Allahu ila khalqihi, mitume ambao Allah amewapeleka katika viumbe, kwa viumbe wake, ay tasdiqum bihim jamia, tuwakubali wote. Wa annahum sadiquna fima akhbaru bih, tujue kwamba hawa mitume ni wakweli katika kila walilolitolea habari. Wa annahum ballighu risalati rabbihim, tuamini pia kwamba mitume wamepeleka ujumbe waliotumwa kutoka kwa Mola wao. Wala nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtenganishi yoyote miongoni mwao. Bal nu'minu bihim jami'an, Bali tunawaamini wote, man samma Allahu minhum fi kitabihi, wale Allah aliyowataja akawataja kwenye kitabu chake, wa man lam yusammi minhum, na wale ambao hakuwataja, wote tunawaamini kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Nisa, wa rusulan qad qasasnahum alaik, kuna mitume ambao tumewakusimulia e Muhammad, min qablu, kabla yako, wa rusulan lam naqsus alaik, na kuna mitume ambao hatuja kusimulia, lakini wote tuna haki tuwaamini, na tuamini pia kwamba wa afdaluhum ulul azmi, bora ya hao mitume wote ni wale mitume ambao ni ulul azmi, wa hum Nuhun wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammadun alayhimus salatu wassalam. Na katika mitume hao ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad alayhim salatu wassalam. Hawa ndio ulul azmi min ar-rusul. Thumma baqiyatu rusul, kisha mitume waliobaki wengine. Thumma al-anbiya, kisha manabii. Wa afdalul jamii, na bora ya wote, khatamu rusul nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni yule khatam wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sahu ma qila fi al-farq baina an-nabii war-rasul, fi al-farq baina an-nabii war-rasul, na yale yaliyosemwa hasa kuhusiana kwamba nini tofauti kati ya mtume na nabii, ni kwamba anna an-nabiyya man uhiya ilayhi bi shar'i, nabii ni yule ambaye aliyopewa wahyi kwa sheria, walam yu'maru bitablighihi, lakini hakuambiwa afikishe. Lakini warasul, ama mtume, man uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighihi, ni yule aliyepewa wahyi wa kisheria na akaamrishwa kufikisha. Kwa hiyo haya ni majina ambayo tunaona ni tofauti kati ya annabii na rasul. Nabii ni yule ambaye pengine aliyopewa wahyi lakini hakuamrishwa kufikisha. Lakini tunaposema rasul, man uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighihi, ni yule aliyeamrishwa katika sheria na akatakiwa aifikishe. Tutaishia hapa katika kipindi chetu hiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.